Mzee wa VIKOBA. Leo ndo siku ya mwisho kuvunja VIKOBA.
Ndio.
Weka mambo hadharani, kila mtu apate hela yake, kila mtu afe na chake.
Kweli kabisa kiongozi. Maana kuna fununu nimezisikia eti shughuli ilikuwa pambe.
Hey! Halo! Tujibiwi jamani.
Mzee, mbona upo kimya unachola chola?
Karibu.
Ah, wewe mimi nakuja hapa uvunje vibegi bwana wewe. Wewe bwege nini wewe?
Usijali, kaa chini lina.
Oh, angalia pombe yako usinimwagie.
Kaka hizo hela tu akanunue pombe
Mzee mwenzangu, vunja VIKOBA, kila mtu afanye shughuli zake.
Naam. Sasa jamani, tuwe wapole kidogo kwa sababu ili swala
Bwana ukiniangukia hapa.
ili swala mke wangu unakumbuka nilikuwa nasemaje vile?
Mwambia mme wangu kwa sababu funguo wa kikoba kashika mama mkondo bora, hajaja bado.
Kweli kweli.
Mjomba, hebu vunja vibegi bwana wewe. Kwani funguo?
Oh, bwana sio vibegi VIKOBA. Bwana.
Sikia bwana, funguo anaweza hata kanayo mbwa bwana, sio mtu bwana wewe. Wewe sema mambo ya kijinga.
Wewe. Nilikukatazaga kunywa pombe. Utalefti kwenye group usipoangalia. Pombe hiyo sio maji hiyo.
Mzee mwenzangu, mimi naona hapa mambo asiwe mengi.
Naam. Sawa sawa.
Mambo ya funguo na VIKOBA tofauti, sawa?
Lakini
Mwaga mchele hapa, mwaga hela hapa.
Kweli. Hela zimwaga tu kila mtu achukue chake.
nyinyi si mnajua kabisa pesa.
Mzee.
Baba unaniua baba eh?
Lete lile toa hela. Toa hela mpumbavu wewe bwege wewe. Hamna sababu mume wangu wewe. Wewe na mume wote wewe si wapumbavu wakubwa nyinyi mnaleta wezi hapa.
Jamani, jamani. Jamani tuleni.
Hamna cha tulieni wewe lete hela.
Jamani, wewe.
Jamani kazimia jamani.
Wewe ndo mambo ya kibwege hapa.
Jamani, jamani tumpelekeni hata ndani kidogo. Tukampepee jamani, kazimia jamani.
Alete hela.
Basi mshike na wewe.
We mlevi njoo.
Asta mimi siji iwe kazi 100, kazi 50 lakini mimi siji. Hapa tunataka hela, ukitoka nje tunataka hela. Wewe ndo mambo kibwege hapa.
Mtotoki hapa.
Wewe mshamba nini wewe? Acha ubwegebwege bwana, wewe unataka kibwegebwege hapa wewe ukitoka huko ulete hela ni kama umekufa shauri yako.
Jamani, jamani, jamani.
Ulete hela hapa.
Hebu tumwache kidogo mke wake ampunge punge upepo. Sasa tuondoke nje.
Umemfanya nini mme wangu aone?
Tunataka hela yetu hapa.
Ondokeni hapa. Tuelewe bwana.
Mume wako kitu gani?
Mume wangu. Mume wangu mimi mkeo Mwakiduku. Mume wangu mimi mkeo.
Mke wangu. Ondoka.
Waondoke wapi?
Mama yangu leo afa kia Mungu eh.
Sikia sasa tunafanyaje?
Mama yangu, sasa sikiliza. Lete simu tumpigie Dr. Jamila Dudu, tumuulize mtu akizimia anakaa masaa mangapi.
Hilo nalo nini?
Wewe. Halo Dr. Jamila Dudu. Mi Bili, mzee Bili, naumbuka leo. Nimekula hela za VIKOBA, nimemcheza mwanangu kiduku. Tunafanyaje sasa? Na nimezimia. Mtu akizimia na kama saa mangapi tunataka tujue. Dakika 10. Mama yangu leo hapa. Akipepewa dakika 5. Mke wangu baba. Basi baba basi. Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje tumekufa leo?
Sasa tufanye nini?
Kwa hiyo jamani tunafanyaje?
Hapa hamna cha kufanya.
Yaani mimi hata sielewi.
Hapa tunasubiria yetu, tunaenda kulewa. Kama ninyi mlewe, mimi nalewa peke yangu.
Huyu mlevi mimi sina hata ushauri naye. Jamani, jamani.
Mwambie aje hapa sasa hivi.
Au jamani, alafu mbona kama wanaongea?
Ndio
Kaamka nini?
Oya kaamka.
Kaamka nini? Oh, wewe
twendeni huko huko.
Oya ngumu sio, mwambie aje.
mwanani wewe umeamka au?
Unajua sasa lete mambo ya kibwegebwege, wewe mtu umekufa afu tuna leta hela zetu wewe.
Au twende au huko? Ila jamani huyu msala, mimi naondoka jamani. Huyu msala kazimia huyo.
Bwana wewe nini twende?
Oh, mimi
Wewe.
Wewe twende.
naondoka jamani.
Sasa kwa wao unaondoka hizo hela
Wewe
Wewe.
unaziachaje?
ukienda nenda hapa kuna msala wala mkeka.
Tukipata sisi hatujui twende.
Uko naongea. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu unaniachaje peke yangu?